Amen. Ukilala na kuamsha, natakiwa kuamka. Amen.
Amen.
Hivyo neema yote tunatafuta ili Mungu atusaidie, na Mungu atutumie pia watu wa neema.
We are looking for all grace, for God to help us. And God to send people of grace.
Anahubiri kidogo, anaimba mwimbo, anahubiri kidogo, anaimba mwimbo, na uwepo wa Bwana unatushukia.
He preaches and sings. He preaches a bit and worship. And the presence of God will be operating on us.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Bila kuponda muda, tuna kishina ambacho tunacho, nguvu za maombi, na tupe kitabu cha Watesalonika wa kwanza 5:17 na Mathayo 26:40 na 41.
We have the topic, power of prayer. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Matthew 26, 40 to 41.
Fanya haraka, ninamaliza sasa.
Can we stand to honor God's word?
Simama kwa miguu tuheshimu neno la Mungu. Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5
17.
mstari ndogo 17. Neno la Bwana linasema ombeni bila kukoma.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Neno la Bwana linasema nini?
The word of God says, pray without ceasing.
Ombeni bila kukoma. Asante Mungu mkuu, ninashukuru jina lako kwa sababu wewe ni mwema kutuwezesha asubuhi ya leo kutuleta kwa nyumba yako.
Thank you, mighty God. I thank your name because you are so good to make us able this morning to take us to your temple.
Tumekusanyika walio wako, waliozaliwa mara ya pili kupitia damu yako, ukatuosha, ukatusamehe dhambi.
We have gathered for those who are yours, who are born again. Through your blood, you washed us and forgive us sins.
Kubali Yesu, neno lako lipate nafasi kwa mioyo yetu, kwa maisha yetu.
Accept Jesus, your word, get a chance in our hearts, in our lives.
Mimi ni chombo, ninahitaji mkono wako, uniwezeshe, uniongezee.
I'm just a vessel. I need your hand. Make me able and lead me.
Ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In the name of Jesus Christ, amen.
Amen.
Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Ombeni bila kukoma.
Pray without ceasing.
Mathayo 26:40 hadi 41.
Matthew 26, verse 40 to 41.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 26 kuanzia mstari ndogo 40. Neno la Bwana linasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe,
Kesheni muombe,
Pray and watch
msije mkaingia majaribuni.
musije mkaingia majaribuni.
that you may not enter in temptation.
Roho iradi, lakini mwili ni dhaifu.
Ni kumaanisha roho i tayari, kinachosababisha ni udhaifu wa mwili, lakini roho wa Mungu u tayari.
It means that the spirit is ready. Whatever causes is the weakness of the body. But the Spirit of God is ready. Whatever hinders is the weakness of the flesh.
Kinachozuilia ni udhaifu wa mwili. Asante. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Paulo anatuambia kwamba
Paul tells us that
tuombe bila kukoma, na tunaona Yesu Kristo baada ya kuchukua wanafunzi wake watatu akapanda nao mlimani kabisa.
to pray without ceasing. And we see Jesus, after taking his disciples, three of them, he went with them to the mountain. Truly,
Yesu akaona wanafunzi akasema, hawa nimewaona, lakini nikienda nao pamoja sitaomba, inatakiwa nijitenge na wao.
Jesus saw the disciples and said, this one, I've seen them. But when I got with them together to pray, I cannot pray. I'm supposed to separate myself from them.
Na Yesu akawacha, akachukua hatua yake.
And Jesus left them and he took his step.
Yesu akaingia akaomba bila kukoma.
He entered and prayed without ceasing.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Na alipozama katika maombi akarudia, kwa sababu
And he was in deep, deep prayers. He repeated again.
hakusikia wako pamoja, viwango vya roho, hakusikia wako pamoja.
He never heard they were together. The spiritual realm, he never felt that they were together in spirit.
Inatakiwa Yesu aseme mambo haiko poa, acha niwaangalie, kwa sababu maombi yote yanahitaji support,
Jesus is supposed to speak. Things are not okay. Let me look at them again. Because any prayer requires you to have a support.
Amen.
yanahitaji support.
Is in need of support.
Ijapo hakuna support, mwombezi uchoka haraka.
If there is no support, an intercessor gets tired.
Ndipo akarudi akawatazama, hamuombi.
That's when he came back and looked at them. You don't pray.
Ni kumaanisha kwamba kuomba sana
It means that to pray long
inampendeza Mungu.
pleases the Lord.
Amen.
Kuomba sana
To pray long
inazuilia Kazi ya shetani.
hinders The works of
Amen.
Kuomba sana inakupa nguvu
the devil. To pray for long gives you power
Amen.
usianguke kwa jaribu.
never to fall in
Amen.
Kuomba sana inafumbua macho yako.
temptation. To pray for long, open your eyes.
Amen.
Kuomba sana inajaza imani.
To pray without ceasing makes you to have faith.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Yesu akaambia wanafunzi,
Jesus told the disciples,
muombe hata lisali moja.
pray even 1 hour.
Ni kumaanisha kwamba hawakuweza kuomba kwa sababu gani?
It means that they were not able to pray. Why?
Mwili uliwasumbua.
The body was so weak.
Ni kumaanisha maombi haihitaji mwili.
It means that prayer does not request the flesh.
Maombi yanahitaji roho.
The body needs the spirit.
Amen.
Amen.
Lakini mwili ukikusumbua, elewa jaribu iko.
But the body, when it disturbs you, understand, temptation is there.
Shida si kujaribiwa, shida ni kushinda jaribu.
The problem never is not temptation. The problem is to overcome the temptation. Amen.
Hapa duniani jaribu iko, viwango vyote vya maisha jaribu iko,
On earth here, temptation is everywhere. In every level of life, temptation is
Amen.
lakini anaoomba katika roho atashinda jaribu, lakini asiyoomba kwa roho ataanguka kwa jaribu.
there. But whoever pray in the spirit will overcome the temptation. But who never pray in the spirit will fall upon temptation.
Hello?
Amen.
Hello?
Kuna tofauti ya kuomba maombi mingi na tofauti ya kuomba sana.
There's a difference between praying long prayers and difference of praying for a long time without ceasing.
Tumeelewana watu wa Mungu?
Do you agree, people of God?
Kwa nini Yesu alifuata wanafunzi?
Why did Jesus follow the disciples?
Kwa sababu alienda nao viwango wapate kuinuka, lakini hawakuweza kwa sababu walikuwa kimwili.
Because he went to them to the level to get to race, but they were unable because they were physical or carnal.
Ni kumaanisha watu wa mwili wanaweza kuzuilia watu wa roho.
People who are carnally can hinder people of the spirit.
Amen.
Watu wa mwili tunaweza kuamua, tunaweza kukutana, tunaweza kuwa safari moja, tunaweza kuwa katika maombi, tunaweza kuwa katika mafungu, tunaweza kuwa katika huduma, tunaweza kuwa katika kikundi, lakini
People who are physical, we can decide, we can meet, we can be in one journey, we can be in prayer, we can be in fasting, we can be in the ministry, we can be in a group. But
watu wa mwili
people who are carnally minded, they are stubborn, they are temptation.
ni usumbufu, ni jaribu. Tamani ukuwa mtu wa roho, kwa sababu roho yu tayari, lakini mwili wako una shida.
Desire to be somebody who is in spirit, because the spirit is ready, but your body or flesh is weak.
Niliuliza wengine ya kwamba uliomba lisali moja lini?
I asked other people that, when did you pray for 1 hour non-stop?
Lisali moja, kwa sababu Yesu anawaambia munashinda kuomba hata lisali moja.
For 1 hour. Because Jesus tells them, you are unable to pray even 1 hour.
Ni kumaanisha Yesu aliomba sana.
It means that Jesus prayed for a long time.
Hello?
Hello.
Amen.
Sikiliza wanaoandika maelezo yangu.
Listen, those who are writing instructions.
Number 1, anaomba sana
Instruction 1. Whoever pray for long
amezungukwa na uwepo wa roho, manake atmosphere wa roho.
has been surrounded with the presence of the Spirit, the atmosphere of the Spirit.
Anaomba sana
Whoever prays for a long time has been surrounded with the atmosphere of the Spirit of God.
amezungukwa na atmosphere ya roho. Ndio kwamba na hata jaribu ikikuja, lakini wingu atmosphere wa roho uko pamoja na wewe.
That's why even temptation comes, but the atmosphere of the Spirit of God is in operation in you.
Mungu peke yake atajua jinsi ya kujili na hiyo jaribu.
God alone will know which way to take without temptation. Amen.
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 Anaomba sana
Whoever pray for long,
anaingiza Yesu Kristo katika shida zake.
he takes Jesus in his problems. Amen.
Anaomba sana anamuhusisha Yesu Kristo katika shida zake, kwa sababu hawezi kuomba usipokuwa na shida kabisa.
Whoever prays for long, he invites Jesus in his problems. Because you cannot pray when you don't have a problem. You can't.
Mtu anaomba sana, uulize tu wanaoomba sana, waombezi wamepitia shida,
Somebody who pray for long. Ask those who pray, intercessors. They have been facing problems.
wanatafuta nini?
What are they looking for?
Yesu ingie.
Jesus to intervene.
Na kabla Yesu ingie, inatakiwa ukuwe kwanza umezingirwa na atmosphere.
And before Jesus intervenes, you are supposed to be surrounded already with the atmosphere.
Wakati Yesu anafika, apata uwanja imetayarishwa.
When Jesus reaches, he finds the field is already prepared. Amen.
Hello?
Hello.
2.
Point number 2.
Maombi yana nguvu ya kubadilisha vitu.
Prayer has power to change things.
Maombi yana nguvu ya kubadilisha vitu.
Prayer has power to change things.
Maombi yana nguvu ya kubadilisha mioyo ya waadui
Prayer has power to change the heart of the enemy.
wanaokupangia mabaya.
Those who are planning evil against you, when you pray, prayer goes and touches their heart.
Unapoomba, maombi yanaenda yanagusa mioyo yao, confusion inaingia kwa kambi yao.
The confusion enters in their camp. Wanachanganyikiwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Ni vyenye songe yake sana,
It's because I don't talk a lot.
sikudanganyi, songe yake sana.
I'm not lying to you. I don't talk a lot.
Kuna dada
There is one sister.
moja hapa kanisa, alikuwa mmoja wao,
There is one sister here in church. She was one of them.
ananyongelea si mazuri ni mabaya.
She was speaking evil and against me.
Mwisho ya yote peke yake ameingia ofisi.
At the end at all, she entered the office.
Alikuwa anaabudu hapa vizuri,
She was worshiping here.
na siku moja mbili tatu hapa amesimama hapa ametoa ushuhuda.
And 1 or 2 or 3 days, she was crying by herself.
Peke yake amelia, amesema, Papa, mimi ni mmoja wao ya wale.
She said, Papa, I'm one of them, of those.
Amen.
Amen.
Hapo ofisi.
In the office, she was confessing.
Lakini nilipeleleza, nikachunguza, kumbe si hivyo, ni tabia yako.
But I investigated and examined to know it's not like that. It's your character.
Hapa
Just here.
sasa akaanza kutaja watu, na wengine wako hapo wananisikia.
And others are here hearing.
Akaanza kutaja, unaona ule, unaona ule hapa ofisi.
She mentioned, you see the other one? In the office.
Maombi unayoomba kwa wingi, Mungu atakuconnect tu na mtu mmoja katika miongoni mwa waliokutesa.
Prayer. That you pray for a long time. God will connect you with one person among those who are persecutors.
Atabadilisha moyo wake, atakuwa daraja kwa maisha yako.
He will change your heart. He will be a bridge in your life. Amen.
Unajua au watambue kwa sababu gani?
You know, you don't know them because you don't pray.
Auombi.
Amen.
Usilaumu mtu.
Don't blame anyone.
Usilaumu mtu.
Don't blame anyone.
Tafuta Mungu katika maombi.
Seek the Lord through prayer.
Atabadilisha moyo wa mtu mmoja, atakuwa
He will change the heart of one person who will be a bridge to give out a secret.
daraja ya kutoa siri. Sema nimepokea hiyo neema.
Say, I received the grace.
Heri Mungu akupe moyo mnono.
It's better God to give you a bigger heart.
Juzi tulikuwa na pastor, tulikuwa naye kwa duka, akaona shosho mmoja amekuja mraia, walichagua madresi pale, na ule shosho akarudi akakataa, akasema hii si mzuri, ninataka nibadilishwe.
On previous day we were together with pastor. We were together in the shop. He saw one of the grandmothers who were selecting dresses, and the grandmother came back and rejected and said, this one is not okay with me. I want to change it.
Na niko nahangaika nikuje maombi, nikuje niende nyumbani nioge nikuje maombi.
And I was struggling to go back at home to take bath, then to come back to church.
Nikaingia na shosho
That grandmother entered in the shop together with her in the store.
kwa store, nikatafuta nguo
We were looking for a dress.
ili anaona hapana, hii anaona hapana.
Wherever I gave to her, she said no.
Unajua kuna kuona kwingine, ana majibu ingine inakuvunja.
Now there's another thing.
Hii ni nini?
What is this?
Sijaona.
I've not seen.
Hii ni nini?
What is this?
Nikamwambia basi twende kwa duka,
I told her now, let us go back to the shop.
mnirudishe pesa yangu. Nikamwambia kuna shida, twende kwa duka.
I say no problem. Let us go to the shop.
Tumeenda kwa duka.
We went to the shop.
Pastor sasa anaona, anakuja anasema, hii si kupoa, si imekufili vizuri.
Now, Pastor, this one is okay.
Yeye anasema hii hapana, angalie mali iko, nikinama hivi unaona vile inaoneka.
It's fitting you. She said no.
Sasa mama wewe utakuwa unainama hivi kweli? Sasa ni mlejo.
She's from a religious village.
Akaongea, lakini nilikuwa naongea tu pole pole.
But I was just speaking slowly.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Mungu akuwezeshe kuwa na Roho Mtakatifu upate kuvumilia majaribu.
May God make you to have the Holy Spirit to persevere through temptation.
Kwa sababu jaribu ingine inakuja kukutoa muwepo wa Bwana.
Because other temptation comes you to take away from the presence of God.
Heri uonekana mjinga, uonekana mshamba, lakini Roho Mtakatifu azidi kutenda na wewe.
It's better to be seen to be a fool, but the Spirit of God continue to work with you.
Ndipo watu wengi wanaanguka katika jaribu.
That's why many people are falling in temptation.
Kwa sababu gani? Upungufu wa maombi iko kwa maisha yao.
Why? Because they don't pray.
Na niko mahali ya maombi,
And I was in condition of prayer.
na nijipanga niende maombi.
And I was planning to go to pray.
Mwisho ya yote.
At the end of it all,
Sasa pastor akamwambia si hawezi kupima nguo juu ya nguo.
now Pastor told her,
Twende basi kwa store, utoe nguo upime vizuri.
let us go back to the store, you remove your clothes to see if the other one is fitting.
Hapana. Wakati anaongea hivyo njoo yeye anasema angalia. Angalia hapa kifua yangu inaonekana. Amen.
Amen.
Lakini nilipokuwa natafuta nguo namwambia Bwana, hii njoo pesa, stima ikiisha ninanunua.
But when I was looking for another dress, this one is the money. When we don't have token, we buy token.
Hii
This one.
kama ulinipa huduma, nipa na pesa ili niheshimishe huduma yako.
If you give me the ministry, give me with money to honor your ministry.
Mama amegusa ingine, anasema njoo hii.
Touch another cloth and say this one.
Anaona ingine, njoo hii. Hapo anasema kumeisha. Pastor kumeisha.
And I said it's enough.
Sasa pastor anasema papa, nimekubali kwamba kweli uko kiroho.
Now Pastor said, I've agreed. Truly you are spiritual.
Mimi singevumilia.
I could not have persevered.
Nikamwambia para, inatakiwa kuvumilia.
I said no. You are supposed to persevere.
Kama una Roho Mtakatifu, kama una maombi mengi, kuna jaribu ambayo wakati ulikuwa uko kimwili, unajibu, unamaliza na ngumi.
If you have the Holy Spirit, if you have a long prayer, there are temptations that when you are carnally, you answer, you finish with blows, you end.
Unamaliza, umeshamaliza. Lakini badala ya kuomba umekuja
But instead of praying, you come,
dustbin, dustbin.
you become a dustbin.
Ule anabeba mate anakutupia. Huyu anabeba
Whoever has, they dispose everything in you.
vitu vya watoto anakutupia.
Pampers are disposed there.
Kwa sababu gani?
Why?
Unaomba sana.
You do pray for a long time.
Jaribu maombi tu.
Try prayer.
Ukichukua hatua ya kuomba sana, ndio jaribu inakuwa mingi.
When you take a step to pray, that's how temptation rises.
Jaribu tu. Ndio utaona jaribu inatoka mingi.
That's when you see temptation coming.
Unajiuliza kusema inaitwa nifanya nini?
You ask yourself, what can I do?
Hapana.
No.
Tamani Roho Mtakatifu akuwa pamoja na wewe.
Desire the Holy Spirit to be together with you.
Kwa sababu jaribu inakuja ili itimize kusudi la Mungu katika maisha yetu.
Because the temptation that comes in order to accomplish the purpose of God in our lives. Amen.
Ikuwa kubwa, ikuwa kidogo, kubali tu, kubali tu.
Either to be great or a small temptation. Be ready for temptation.
Kubali tu.
Just accept.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus, clap to Jesus.
Shangilia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Inatakiwa maombi yako ibadilishe mioyo ya watu.
Your prayer is supposed to change people's hearts.
Kwa nini nimesema hivyo?
Why do I say so?
Kwa sababu Yesu Kristo ni mfano.
Jesus Christ is an example.
Mtu aliyoomba uso ikabadilika.
Somebody who prayed and his face changed.
Ni kumaanisha ukiomba sana, ile ile uso ya uzee ambayo umewekewa inabadilishwa.
It means that when you pray long, the face of old age that they are placed in you will be changed.
Angalia huyu dada vile anameremeta.
Amen. Look upon the way the sister is smart.
Alipokuja hapa mama ndume
When she came here,
alikuwa kama kashosho. Mimi siku ya kwanza nilimuona ndio kashosho, lakini bado ni msichana bado.
she was like an old woman. But she's still a young woman.
Akikwambia kwamba mimi sijazaa, ndio nimetoka kufanya mitihani, ninaongoja matokeo ya
When she tells you that she was a candidate form 4,
class ya grade ya form 4, ninaongoja matokeo ili niendeleshe university.
she's in a wait of results to continue with education.
Si utakubali? Akivaa kala kalongi unajua, na katopa kitofu yuko nje.
Amen.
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 Mathayo 17:1-2.
Matthew chapter 17, verse 1 to 2. 17 of Matthew, verse 1 to 2.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu 17 kwanza penyewe hadi mstari ndogo wa pili. Na baada ya siku sita,
Baada ya siku sita
After 6 days,
Yesu akawatoa Petro
Yesu tena, mtu wa Mungu nisikilize, kwa sababu maombi ya wingi inaleta nguvu.
listen to me, because prayer brings power.
Wale tulianza nao ndio wanaelewa, si hivyo?
The one that we started, the one that understand.
Maombi ya wingi huleta nguvu.
When we pray, when you are many, Jesus never went alone.
Ndio kwa maana Yesu hakukuwa anaenda peke yake. Hakuwa anaenda peke yake.
He was not going alone to pray.
Kuna watu kwa ajili Pastor Dudu, miujiza itendeke, inatakiwa kukua watu nyuma yake.
There are people who, in order Pastor Dudu, miracle to be performed, They are supposed to be people behind.
Hao watu wasipoomba, Pastor Dudu afanya chochote.
If these people don't pray, Pastor Dudu cannot operate.
Kwa hiyo kuweza huduma si wingi wa watu.
Now to be able the ministry, not how many people.
Kuweza huduma ni mioyo ya watu.
To be able the ministry, the hearts of people.
Amen.
Simunipa hata amen bure.
Say amen.
Amen.
Simu za ametoka kutoa ushuhuda hapa ya kwamba hii amen imezidi yote.
Amen.
Amen.
Kunipe amen tu, sijakuomba sadaka.
Say amen.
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 Amen tu ya kusema amen umechoka.
Amen to say amen.
Saa zingine hukukuwa maombi kuanzia siku ya kwanza hadi leo.
Maybe you are not in prayers from day one.
Amen bure.
Just amen. It's for free.
Nipe amen tu kwa mapenzi.
Say a good amen.
Nipe amen kwa imani yako.
Say a good amen because of your faith.
Nipe amen shetani apate aibu.
Amen for the devil to be ashamed.
Nipe amen ufunguliwe.
Amen for you to be delivered.
Sasa hii sauti ulitunzia nani? Si Mungu amekupa sauti ili
God has given you
Amen.
unatumia nani?
a voice to say amen.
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 Aha.
Akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Katika maombi ya kukawia sana, uso umebadilika.
Through prayer for his face was changed or transfigured.
Uso imefanya nini?
The face was transfigured.
Umebadilika. Acha nikwambie,
Let me tell you,
wale wazee, hiyo ninachokuambia ni ukweli, waliokuwa wanapaka mafuta sana ili wakuwa kala, kwa sababu ukipaka hiyo vitu ukifika umri fulani ama ikizoea na mwili itaacha maalama.
these elders, what I'm telling you is the truth. When you reach a certain time, when you use your body to leave some marks.
Unaona hiki kinakuja cheusi inakuwa?
You see different marks, black marks,
Sasa kuna vipodoo ambavyo mzungu ametoa.
just like that. Now there are some makeups which a white man has discovered.
Hata kama umezeka sana, ninapenda kuweka mfano kama Rosemary kwa sababu ndio nimezoea.
Even if you are so old, I like to place example.
Umezeka kama Rosemary, ukichukua ile vipodoa akijipaka anarudi kama msichana.
You are old like Rosemary. When you take those makeups, when she applies, she becomes like a little girl.
Inaitwa makeup.
It's called makeup.
Amen.
Amen.
Tena hiyo makeup hiyo mnayopaka ya shilingi 50 na 100 ni umaskini.
When you apply the makeup, the one that you apply for 50 bob or 1 bob, that is poverty.
Nakwambia ukweli, makeup uliza wanawake wa mjini, anaweza kuingia ili wampodoe 10,000, 20,000, 5,000 ili tu wampodoe hiyo makeup.
I'm telling you the truth. Makeup, ask women from the city. They can enter to be applied for 10,000, 20,000, only to apply in her face.
Uso yake imebadilika, ana chai wakati anapofika kwa wanaume ambaye wana vitu, akishavua ako na miaka 60 anaonekana kwamba ako na 29.
Her face to change. She's shining. The moment she reaches before men who have things, when she wears, she's 60 years of age. She seems to be 29 years of age.
Lakini anao uso ama asubuhi upambazuke, uangalie ule ulikuwa naye.
But when the morning comes, you look upon the face,
Kama uko na katoto pale kanaweza kukauka.
you wonder.
Kumbe nilikuwa na shosho.
Amen.
Kwa sababu amebeba hiyo vitu.
Because she has carried the makeup.
Sasa wewe uko na miaka 20, uko na miaka 15, uko na miaka 30.
Now you are 20 years, you are 15 years, you are 30 years.
Kwa nini kubeba makeup, kujipodoa, bado uso wako ni mzuri?
Why do you apply makeups? Your face is still okay. Amen.
Kinachobadilisha na kuleta urembo ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi.
Whatever changes and brings beauty is prayer. Oh yes. Amen. Prayer.
Unajua mnajidanganya sana.
You know, you do lie to yourself.
Ukipaka, kuna wanaume wanapenda vitu vinavyomeremeta kwa sababu ya pesa, si ndivyo?
When you apply, there are women who like things which glitters because of money.
Siku pesa inaisha, unarudi kwa kala yako.
The moment they never you return back to original color.
Sasa anaangalia anasema, mimi nilifikiria ni mzungu,
He looks and he says, I thought she was a brown lady.
sasa ni mweusi.
Now she's black.
Hapana, sijafika, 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 alinidanganya.
No. I'm not found. She was lying.
Anaanza kutafuta tena mzungu kwa sababu wewe ulimdanganya.
He started looking for another lady because
Wewe shika Yesu, tafuta maombi, yatakubadilisha, yatabadilisha moyo wake, hatakupenda na weusi wako.
take hold of Jesus. Seek prayer. Change you. Change his heart. Love you with your black beauty. Oh yes.
Anapenda, mimi napendaka chocolate, chocolate, chocolate.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu hakuna mafuta utapaka ili ukuwe chocolate hata kwa jina.
You cannot apply.
Jivunie kwa hiyo kala Mungu amekupa.
Be proud with that color that you have. Amen.
Maombi yanaweza kusababisha wanaume wagongane kwa njia na magari, lakini si mavazi.
Prayer can cause not through clothes. Amen.
Nitakuja kukataza waimbaji, msivaa stretcher wakati mnasimama kwa madhabahu.
I have come to warn worshippers, don't wear stretcher clothes. The moment you stand in the altar, a fitting dress.
Nguo imekuchora hivi. Imekuchora. Hii tumeona, hapa tumeona, hapa tumeona. Hawa wazao hawajaokoka sana.
These men are not all saved.
Hawajaokoka sana. Ndio kwa maana utaona hapa baada ya ibada, leta namba yako.
That's why you see after the service, can you give me your number?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, good morning.
Praise.
Inaanza hivyo kwa sababu gani?
It starts like that. Why?
Ulijimunika.
You exposed yourself.
Kwa nini hamseme amen?
Why don't you say amen?
Amen.
Hakuna shida, nyinyi mvua tu, mkuje, si tumeokoka, hakuna shida.
Amen.
Hatuna macho, tutakuwa tunaangalia tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Inatakiwa tutafuta uwepo wa Bwana kwa sababu Roho wa Mungu hu tayari, lakini mili yetu ndiyo inakimbisha Roho Mtakatifu ikaa ndani mwetu ili atupe nguvu, kwa sababu mavazi yetu yanaondoa uwepo wa Bwana.
Supposed to seek the presence of God because the Spirit of God is ready. But our body takes away the Spirit of God in us. Give us power because our clothes takes away the presence of God.
Umevaa long, sikataa longi si mbaya, kwa sababu sisi ni wazungu, eh?
You are wearing a trouser. Not bad to wear trouser because you are white people.
Unavaa longi na hiyo longi imekushika, umebeba ka t-shirt kafupi umevaa hapo, hakuna shida.
You wear trouser and the trouser is tight. You wear a tight t-shirt.
Wanaume wote hawa wana macho, na kuna mahali ambapo shetani ameweka mitego yake.
They have eyes. And there is a place where the devil set a trap.
Mnajua mahali ya kwanza ni wapi?
You know the first one, the first place, and second place, and the third place, and the fourth.
Ya pili ni wapi? Ya tatu na wapi? Na ya nne. Mwisho ya yote anakuwa anakufuata hizi.
At the end of it all, he will be following you like a fly.
Wewe ndio ulimtafuta. Ndio kwa maana umepatana na mbwa mwitu.
That's why you have met with the wolf.
Anakudanganya, anakudanganya.
They lie to you.
Kile ulichomuonesha akisha kikigusa kunaisha.
What you will show to him, when it touches upon, that will be the end.
Unakuwa kuona kala yake.
You see the true colors.
Hello.
Hello?
Atuoleke kwa sababu ya mavazi, tunaoleka kwa sababu ya Mungu.
We are not married because of clothes. We are married because of God.
Atukubalike kwa sababu ya mavazi, tunakubalika kwa sababu ya Mungu.
We are not accepted because of clothes. We are accepted because of God.
Zama katika maombi, zama katika maombi, yatabadilisha uso wako, yatabadilisha damu yako, yatabadilisha maisha yako.
Dig into prayer. Dig into prayer. Will change your face. Change your blood. Change your life. Amen. Whoever to me, please.
Na umebarikiwa
And you are blessed.
na mekalio. Sasa unakuwa kuvaa tena, unaingia kanisa wakati watu wameshaingia, na unajua viketi vimeshajaa huko, ndio unakuja unapita ili tukuone urudi.
Now, you wear and you enter in church. The moment people have entered, and you know the seats are filled, you pass in order to see you.
Jaribu wewe, wewe ni jaribu.
Your temptation. Your temptation.
Inakuwa kama nasema shetani ashindwe, shetani ashindwe.
You say, you rebuke the devil.
Wakati unapita wanaume wanapika vichwa hivi, si kwamba umevaa vizuri, wanakuita shetani shindwa, shindwa.
The moment you pass, not that you are wearing smart, you are a devil. Amen.
Bahati nzuri sasa wewe ni mke wa mtu.
By good luck, you are somebody's wife.
Kuna utofauti ya mke wa mtu na mke wa watu.
There is a difference between somebody's wife.
Unaweza kuoa mke wa watu kwa sababu anataka watu wamsifu, watu wamuone.
Marry a woman because you want people to praise her, people to see her.
Lakini mke wa mtu anajua mwili wangu ni wa mume wangu.
But somebody's wife knows that my body is for my husband.
Simseme amen.
Say amen.
Amen.
Hata kama waume wanawasumbua, siseme amen.
Even if men are disturbing you, say amen.
Seme tu amen.
Say amen.
Injapo ule anaweza kuwa si wako, seme tu amen.
One, not yours. Just say amen.
Hata kama hauna naye, sema tu amen.
You don't have a husband, say
Wako
Amen.
amen.
anakuja sasa hivi, sema amen.
Husband is coming now, say amen.
Amen. Akageuka sura yake mbele yao.
Akageuka uso wake.
His face was transfigured.
Maombi sana.
Prayer.
Watu waliokuchukia.
People who hated you.
Unajua kuna watu unapofika kwa kazi hawakukataa kwa sababu ya jina, wanaona uso wako ni ya mwizi.
You know there are people, when you reach at your workplace, they don't reject you because of your name. They look at your face, that you look like a thief.
Sema huyu ni mjanja, huyu ni mjanja.
They say this one looks like a thief.
Haujawahi kuona
Have you never seen?
hata move, unaona mama anaonekana mrembo, lakini kama mtoto ambaye kako na Roho Mtakatifu kanaona uso, kanaona kama phantom.
You see a woman, looks beautiful, but the child with the Holy Spirit, look upon the face, is like a phantom.
Lakini mwanaume ameona yeye nina mke kwa sababu ana roho, lakini katoto kana roho kanaona tofauti.
But the man sees that I have a wife because does not have the Spirit of God. But the child with the Spirit sees differently.
Mtu wa Mungu, ukikuwa na Roho Mtakatifu utaona.
People of God, when you have the Holy Spirit in you, you'll see. Amen.
Ukikuwa na Roho Mtakatifu utaonekana.
When you have the Holy Spirit, you'll be seen. Amen.
Kuna mtu amebarikiwa.
Is somebody blessed?
Umemaliza mbili. Malizia mbili.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ndio ninapenda utamu wa maombi.
That's the sweetness of prayer.
Maombi inabadilisha mavazi.
Prayer changes our clothes, our garments.
Ni kumaanisha kwamba umechukua skati ya 200 na tope ya 150.
You take the skirt of 200 and a top of 150.
Siku hizi China wanatusaidia.
Nowadays, China help us.
Wanachukua hivi
They take the bottles,
machupa. Hivi machupa hii. Hivi machupa mnaitupa.
these bottles that you dispose, they cook,
Wanaokota, wanaipika ndio wanafanyia viatu ya 250, 300. Na umeona hiyo kiatu original yake si bei yake.
and you look upon the original shoes, not of the same price.
Amen.
Amen.
Ninawaambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Hiyo viatu ukivaa kwa wiki moja, wiki tatu,
Those shoes, when you wear for 2 weeks or 3 weeks,
imeharibika. Lakini original yake si bei yake.
but you need original shoes, not of that value.
Lakini ukikuwa na Roho Mtakatifu utavaa hiyo viatu ya 250, kaskati ya 200, tope ya manake 1000 kwa mwili wako.
But when you have the Holy Spirit, you wear the shoes of 250, 1,000 in your body.
Watu wote wanajiuliza, huyu dada anavaaka,
People ask themselves, this sister do wear smartly?
huyu anavaaka vizuri ya. Sasa wewe umeenda tu taking umechukua nguo ya 4500, ukivaa inatembea na mwili.
Now, you have gone to that. You have taken a dress of 5. When you wear,
Wanasema hii amekopeshwa ama ni yake? Stress imekupita.
you are stressed.
Umeivaa, saa zingine kamba yake imekubakia huku kwa shingo hapa kwa mkono.
You wear that dress, maybe,
Wewe usikii kwa sababu una stress. Lakini anokuwa katika maombi, anokuwa na Roho Mtakatifu, mavazi yake yanabadilishwa.
but whoever is in prayer, whoever has the Spirit of God, clothes are changed.
Ni kumaanisha sipendwi kwa sababu nimevua mavazi ya bei, lakini kwa sababu nina Yesu.
It means you are not loved because you are wearing expensive clothes, but because you have Jesus. Amen.
Utafika mahali wanakupa kiketi.
It reached a point, they'll give you a chair.
Kaa.
Sit here.
Mtu ana Yesu anaheshimika.
Somebody has Jesus is honored.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace in the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace in the name of Jesus.
Amen.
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 Niliambia mzee mmoja
I told one of the elders
ya kwamba kuna vitenge ya dola 120, manake tunaweza kusema kwamba
that there are clothes of 120, we can say 16,000 Kenyan shillings, 1650, one yard,
16,500 kitenge moja. Anasema ngapi? 10,000 na ninunulie mke wangu.
16.
Nikamwambia
And I told him
ni umaskini twiko,
that is because we are poor.
lakini mali tunatoka,
But where we are coming from,
mwanamke ahesabu skati na dress.
a woman cannot count dress and skirts.
Mwanamke anahesabu hiyo vitenge.
A woman counts upon those clothes.
We mwanaume unaweza kuvaa nguo moja,
You can wear one cloth as a man,
lakini dada akitoka tu
but when they get out,
na wewe unajivunia.
you become proud.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ile nguo haiko kwa wingi.
Because that cloth, many of them do not have for 16,500.
Sasa 16,000, wewe niambie vitenge vya 1500. Si kuna vingine 700 waliuzia hapa juzi, 700. Unajua ni ngapi? Vitenge 20. Si umevaa mwaka mzima? Amen.
Amen.
Unapata viatu ni 25,000, viatu vya mama.
You see 25,000 shoes, ladies' shoes.
Hiyo viatu atavua unanunua ya 2000, ya 1000 hiyo ama ya 500 miaka 10.
You wear the shoes, you buy for 1,000 or 500 for 10 years.
Lakini ile yake kwa sababu ni leather original.
But that one is because pure leather.
Kibeti.
A pass.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Ninataka kukuambia nini?
What do I want to tell you?
Wakati neema ya Bwana inakushukia, Mungu anakuosha.
The moment the grace of God comes upon you, God washes you.
Vitu ambavyo ulikuwa unaona kwa wengine ama unaota kwa ndoto, na wewe utavifikia.
Amen. Things which you are seeing in other people, or you dream, reach to them.
Amen.
Amen.
Hawezi kuviona kwa watu wengine, na wewe vinakufikia.
You cannot see to other people, reach to you.
Na macho yako haitakuwa viwango vya chini, na Mungu atafumbua macho yako na wewe uende viwango vya juu.
And your eyes cannot be of low level. God will open your eyes, go to high level. Amen.
Aseme nimepokea kwa jina la Yesu.
Say, I receive in the name of Jesus.
Kwa sababu maombi yanafungua malango.
Because prayer open doors.
C
Point C.
ama ni 3.
3.
To pray in spirit.
Andika kuomba katika roho.
Right, to pray in spirit.
Hapo ndipo pana utofauti.
That's where there's a difference.
Maombi mingi yetu haisikiki kwa sababu tunaomba kimwili.
Many prayer is not heard by the Lord because we pray carnally.
Unajua ninaweza kusimama hapa.
You know, I can stand here and I'm leading people to prayer.
Ninaombesha, tuombe, tuombe. Msimame bwima, msimame, mnasimama.
Stand, stand, and you stand.
Ninaona mnaikaa tena.
I see again you sit.
Msimame, mnatuumizaka vichwa, mnajua hivyo.
You are so stubborn.
Mtu anaangalia, anaangalia.
Somebody looks.
Sasa inakuwa unajiuliza swali.
Now you ask yourself a question.
Ama mimi siongeze vizuri?
Or I'm not leading well.
Hamjawahi? Sina kuuliza wewe umelala. Hamjawahi kuongoza tu, unasikia tu watu unaombesha na unaona watu wanasimama, simama, simama, wanasimama.
You see people, you tell them to stand.
Kidogo wanarudi tena, wanaikaa.
For a short time they sit again.
Unajiuliza we mwenyewe, saa zingine wamenikataa ama mimi sijui ama ni nini.
You ask yourself, maybe they have rejected me, or I don't know how to lead prayers.
Haujawahi kujihukumu hivyo?
Nimeshawahi.
Sina kukujiaka. Hata wewe imeshawahi kukujia? Pastor, hata wewe. Pastor sasa ndio kila siku ndio anasema simama, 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 simama. Unaona anafika viwango vya kusema anaweza kuja kukuamsha. Amen. Unajua ni kwa nini?
Why?
Huku mwili.
You are praying carnally.
Kwa sababu mtu wa mwili anataka wambembeleze.
Because somebody pray carnally, he wants to be a prayer is just, God is not need of your prayer.
Maombi kama yako, Mungu hana lazima na maombi. Umuombe, usipomuomba yeye anabaki kuitwa Mungu.
Either you pray, you don't pray, he remains to be called the Lord.
Lakini maombi ni faida yako.
But pray is for your own benefit.
Lakini maombi yanahitaji mtu wa roho, kwa sababu Roho Mtakatifu atakupa nguvu ya kuingia katika maombi.
But prayer needs somebody's spirit, because the Spirit of God will give you power to enter in prayer.
Usipokuwa kiroho, hao wanaoongoza maombi wanaumia.
When you are not spiritually, the one who are leading prayers will hurt them.
Sasa kwa njia nyingine mimi sikuangalia.
In other words, I cannot look at you.
Amen.
Amen.
Ninaomba.
I pray.
Maombi ni yangu.
Prayer is mine.
Amen.
Amen.
Maombi ni yangu.
Prayer is mine.
Ninajitayarisha.
I prepare myself.
Ninaomba connection.
I ask for connection.
Mungu anisaidie.
God to help me.
Wale tulikuwa nao wakati madhabahu haya ilibomolewa,
The one that were together when this altar was broken, I was sleeping somewhere.
nilikuwa nimelala hapa. Hii speaker yengenipiga, nani angekufa?
The speaker could have hit me. Who could have died?
Si wewe, si ni mimi.
Not you. I'm the one.
Amen.
Amen.
Wale walikuwa kwa hiyo ibada, nani angekufa ama ende kuumia?
The one who were in that service that time, who could have died?
Si ni mimi.
I'm the one.
Lakini maombi yangu ya asubuhi yaliniokoa.
But my prayer, my morning prayer, delivered me, saved me.
Nikaamuka, njo mimi naenda na speaker inaanguka, inapiga mahali kichwa yangu ilikuwa.
I waked up. That's when I was going, and the speaker fall down. And it said where I was placing my head.
Unaona sasa? Ni kumaanisha maombi unayoomba katika roho unaongoza na roho, si na watu.
You see? It means that prayer that you pray in spirit, you are led by the Spirit, not by people.
Kwa hiyo usipokuwa kiroho, wewe utaona kwamba siamaliza haraka.
You are not spiritually. You think that, let him end the prayer.
Hata mitume waliumiza Yesu kichwa.
Even the disciples, they were disturbing Jesus.
Hata mitume waliumiza Yesu kichwa.
Even the disciples were disturbing Jesus.
Lakini nafurahia wakati ilipofika mitume wakajaa na Roho Mtakatifu.
But I'm so happy. The moment they were filled with the Holy Spirit, Jesus never came to lift them again.
Yesu hakukuja kuwainua tena. Yesu hakukuja kuamsha tena.
He never came to wake them.
Wao ndio wakaanza kuongea kwa ndimi.
They started speaking in tongues.
Wao ndio wakaanza kuongea kwa ndimi.
They started speaking in tongues.
Watu wakakuja kuwatazama.
People came to look at them.
Kila mtu akasikia lugha yake.
Everybody had their language.
Wakasema hao watu wamelewa.
They said these people
Yakasema hao watu wamelewa kwa sababu wamepokea nguvu nyingine.
are because they have received a different power.
Anapokea nguvu za Bwana anaomba bila kuangalia mtu.
Whoever received the power of God, pray without looking for anyone.
Anapokea nguvu za Bwana anaomba anaangalia mbingu.
Whoever received the power, pray looking upon heaven.
Unajua wewe unaangalia mtu.
You know you are looking at people.
Kuna mwingine alinifuata akasema kwamba Papa, ninatamani pia kuomba, lakini ninapoona wanaoongoza matendo wanaofanya, siona uzuri wa kuomba.
There is another one who followed me and said, Papa, I desire to pray. But when I look upon those who lead prayer, their action, I don't see the sweetness of prayer.
Ninakwambia hujakomaa, wewe ni mtoto, unataka vitu vitamu.
I tell you, you are not mature. You are a child. You want sweet things.
Kama hivyo, wewe kuwa mali ya Mungu, enda ujifanyie waombezi wa kufanana na wewe.
If like that, go and create your own intercessors who resemble your character.
Amen.
Amen.
Enda tu chukua mtu, japo Mungu anasema nimechukiwa sana kumfanya mtu.
Go and take man. If God says,
Mungu anakasirika, kwa nini nimefanya mtu?
God is angry, why he created man?
Wewe kuja uombe.
Come and pray.
Amen. Kwa sababu ni mimi ndio ninapitia, ni mimi ndio ninahitaji, ni mimi ndio ninatafuta.
Amen. Because I'm the one who is facing. I'm the one who is in need. I'm the one who is seeking.
Kwa hiyo siwezi kuangalia mwili, ninajiconnect viwango vya roho.
I cannot look upon the physical. I connect the spiritual realm.
Kwa Kwa nini roho?
Why the spirit?
Unapoingia viwango vya roho ndipo utaenda kukutana na watu wa rohoni.
When you enter the spiritual level, that's when people are spiritually like you.
Ukikuwa kimwili utaelewana na watu wa mwili.
When you're carnally, you'll be become a group.
Mtakuwa kikundi tu ya mwili. Mtakuwa mawazo tu ya mwili.
You have one thought.
Mtakuwa mipango tu ya mwili.
You have one plan as carnally people.
Sinipe mbele niendelee.
Say amen.
Nipe mene basi nimalize.
Say amen.
Nipe mene ya mafuta.
Say amen over anointing.
Amen.
Nipe mene nikujaze.
Amen to fill you.
Amen.
Luka 9
Luke chapter 9,
30 31.
9:30 to 31.
Kitabu ni Luka Mtakatifu mlango wa 9 kuanzia mstari ndogo 31 hadi 32.
30 hadi 31.
30 hadi 31. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye.
Sikiliza, baada ya Yesu Kristo kuomba,
After Jesus praying,
watu wawili wakashuka.
two people came.
Anaoomba kiroho anatafuta vitu vya roho, anatafuta watu wa roho wakuje waongee na wewe.
Whoever.
Amen.
Wakati unaomba wewe unaongea na mawazo yako, unaongea na majiko, hiyo kitu umeacha kwa jiko.
Amen, amen.
Unaongea na ule mtu alikwambia baada ya ibada twende elie, twende tukaogelee. Unaongea na tumaliza haraka niende kwa chama, tumaliza haraka niende kuna mtu fulani ana deni yangu, twende tumalize niende nione mtu fulani kwa matanga, kwa sababu huko kimwili.
We finish and there's somebody who owes to go and see a certain person in a funeral because you are carnally.
Lakini mtu anaokuwa kiroho utazama katika maombi na utatoka na ufunuo katika maombi.
But somebody spiritually will must deep in prayer and will get out of the revelation from prayer. Amen.
Ya, siwezi kuja kwa ibada nibaki mtu moja moja.
I cannot come to the service and remain the same person.
Inatakiwa ukomaa.
You are supposed to mature.
Yesu akaona watu wawili na hao watu wawili akaongea nao.
Jesus looked at saw two people and he was speaking to them.
Lini utaongea kwa ndimi katika maombi?
When will you speak in tongues in your prayer?
Amen.
Una miaka, mimi nimeokoka kitambo, uliokoka.
I got saved long time.
Lini utaongea kwa ndimi?
When will you speak in tongues?
Bado ni wheelbarrow.
Still, you are wheelbarrow to be pushed.
Hii kanisa yenu hamtembelee watu.
You don't visit people in this church of yours.
Wewe umetembelea wangapi?
How many have you been visiting?
Amen.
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 Inatakiwa Mungu apate kutusaidia tukue viwango vya roho.
God is supposed to help us to be in the spiritual level.
Anaokuwa viwango vya roho anazungumza na watu wa roho.
Whoever is spiritually level speaks to people who are in spirit like him.
Mtu wa Mungu, Mungu wangu afungue masikio yako kwa maombi haya.
People of God. May God open your ears in this prayer.
Mungu wangu asikie kinywa chako kwa maombi haya.
May God hear your tongue in this prayer.
Mungu wangu afungue macho yako kwa maombi haya.
May God open your eyes to know the things which are coming after this you are facing.
Utambue mambo yanayokuja baada ya yale unayopitia. Mungu afumbue macho yako uone mambo inayokuja baada ya machungu unayopitia.
May God open your eyes to see things which are coming after the pain you're facing. Amen.
Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu.
Yerusalemu. Walikuja kuongea kuhusu habari ya kufa kwake.
He came to speak about the information of his death.
Ni kumaanisha kwamba wanaongea kuhusu kutimiza kazi Mungu alimtuma duniani.
It means they were speaking concerning the accomplishment, the work God has sent Jesus on earth.
Wewe Mungu alikutuma duniani kwa sababu gani?
God, what did God send you on earth to do?
Ulize jirani wako.
Ask your neighbor.
Mungu alikutuma duniani kwa kusudi gani?
God sent you on earth for what purposes?
Kwa sababu hawa watu wamezungumza naye kufa kwake, kwa sababu kufa kwake ni faida kwetu.
Because these people, they are speaking to Jesus about his death. Because his death is our benefit. Amen.
Wewe uko faida gani kwa kanisa hii?
You,
Amen.
do you have any benefit in this church?
Ili uombe katika maombi yako, watu wa roho ni washuke wakusungumuzie
For you to pray in your prayer, people who are in spirit to come down and speak to you
kuhusu kuja kwako mahali hapa, kuhusu wokovu yako, kuhusu huduma yako, kuhusu maisha yako.
concerning your coming, concerning your salvation, concerning your ministry, concerning your life.
Hello?
Hello.
Amen.
Jiulize tu, kwa nini ninapitia haya?
Ask yourself, why am I facing this?
Nitapata jibu wakati nitapoomba.
When will I get an answer when I mature?
Mungu atakuongelesha.
God will speak to you.
Mtu wa Mungu, Mungu atakuongelesha.
People of God, God will speak to you.
Acha kutegemea watu.
Don't depend upon men.
Acha kulilia watu.
Don't cry to them.
Ulize tu Mungu, kwa nini mimi ninapitia haya?
Ask the Lord, why am I facing this?
Mungu atakupa strategy.
God will give you a strategy.
Amen.
Amen.
Ninakutengeneza ili jioni tukuje tuombe.
I'm preparing you in order in the evening come to pray, right?
Andika. Anaoomba katika roho, ndani mwake mna amani.
Whoever pray in the spirit, in him there is peace.
Kwa ajili ujitambue kwamba umefika viwango vya roho, kitu ya maana kuwa na amani.
In order to know you have reached the spiritual realm, what is important is to have peace. Amen.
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 Unaishi amani.
You feel peace.
Kwa nini amani?
Why peace?
Mtu anaokuwa na amani hata akipitia changamoto
Somebody who has peace, even if he faces challenges,
asumbuliwe.
he's not disturbed.
Ametulia tu.
She's relaxing.
Ana uhakika jibu itaonekana.
She has an assurance that she will receive an answer.
Lakini ukikosa roho, ukipitia jaribu, utalala usingizi.
But when you lack the Spirit of God, when you face temptation, you never sleep.
Unahangaika, unapanda, unashuka, lakini Roho Mtakatifu akikushukia utakuwa na amani.
You will be disturbed. But when the Spirit of God comes upon you, you'll experience peace.
Jaribu yote inapokuja, nasema ninamwangalia Mungu, sitapungukiwa na chochote.
When every temptation comes, it says you say, I look upon the Lord. I never lack anything.
Kuna mtu amenielewa?
Is somebody understanding?
Kwa sababu hitaji yangu yote ninamwachia.
Because all my needs I leave to him.
Wafilipi 4:6 hadi 7.
Philippians chapter 4, verse 6 to 7.
Ninaenda haraka nimalizia. Inatakiwa kuwa na amani.
You are supposed to have peace.
Hata jaribu hayana shida, vita havina shida, watu wakuache, watu wakukataa, lakini ukikuwa kiroho utazidi kuwa na amani.
Even temptation comes, battle has no problem. People to leave you, people to reject you. But when you are spiritually, you'll continue to have peace. Amen.
Bahati mbaya wachukua mzee,
By bad luck, they take your husband away.
kama umekosa roho,
If you lack the Spirit of God,
hata ugali haupita kwa shingo, si utakufa bure.
you cannot even eat ugali.
Papa, hata we mwenyewe nimeshika, niko na njaa, nimeshika hata ugali hivi, hata maziwa ipite, si nilete hiyo maziwa nikuoneshe vile wanaikunywa,
I'm unable to eat. I cannot even drink milk.
nikusaidie. Amen.
Amen.
Wakati anatenda hivyo, akuona troll, kula, kunywa, kuwa na amani, lala, ongorota.
The moment he does that those, eat, drink, experience peace. Snow. Hey, amen.
Amelala huko, anakuja asubuhi, unamwambia karibu.
Sleeps and comes in the morning. You tell him, welcome.
Mwambie dadi karibu.
Daddy, you are welcome.
Anakuona huko sawa.
He sees that you are okay.
Hey, huyu ni nini hivi?
You are not disturbed.
Hapana, niko sawa.
No. I'm okay.
Kitabu ni cha Wafilipi mlango wa 4 kuanzia mstari ndogo wa 6 hadi 7. Msijisumbue kwa neno lolote,
Sasa kwa nini wewe uko kiroho? Kwa nini unaomba?
Why are you praying?
Unajisumbua?
You are disturbed.
Kama uko na amani, usijisumbue kwa neno lolote.
When you have peace, don't be disturbed in anything.
Aha.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Kunaisha. Ninamshukuru Mungu.
You thank the Lord.
Kwa nini haya yananipata?
Why is this happening to me?
Amen.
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 Nilikuwa na mtumishi wa Mungu jana, nilikuwa naongea na yeye.
We together the servant of God speaking to him.
Nikamwambia mtu wa Mungu, kwa nini mimi ninakataa vitu vya unabii?
I told him, man of God, why I reject the things of the prophets or prophecy.
Amen. Na sitaka kujiita nabii.
And I want to call myself a prophet.
Usijiite jina ambayo watu hawajakuita.
Don't call you the same name, which people don't call you.
Kwa sababu Yesu Kristo aliuliza mitume, watu wanasema nini?
Because Jesus Christ asked the disciples, what do people say I am?
Si Yesu hajajisema, lakini nyinyi mnanisema nini?
Jesus never mentioned that name. But what do you say?
Nikamwambia kwamba nimepitia deliverance ya maji moto.
I told him that I've been facing deliverance of hot water.
Nimepitia
I've been delivered with hot water.
hawa manabii wa kushika mikono, nimepitia
These prophets who hold hands,
au wa kuvaa hii manguo, nasema nimepitia.
this way to wear clothes, have passed through their hands.
Hakuna kile sijapitia, ya uchawi, ya uganga, ya nini, nimepitia zero.
Witchcraft, sorcerers, I have faced all of them. I've never received an answer.
Kwa nini Mungu alinipitisha hiyo?
Why did God allow me to pass?
Mungu alikuwa ananifunza ili ninapokuhubiri nikuhubiri ukweli.
He was teaching me so that when I preach to you, to preach the truth in you.
Na mwisho ya yote
At the end of it all,
Tunapanda mbegu ambaye ni neno la Bwana, Si Mungu wangu akubariki.
We plant the seed which is God's word. May God bless you.
Usijisumbue na neno lolote.
Don't be disturbed with anything.
Kwa nini unajisumbua?
Why are you disturbed?
Acha nikwambie mtu wa Mungu, jipa amani.
Let me tell you, people of God, give yourself peace.
Ule mwanaume ameenda, jipe amani.
The man is gone, have peace.
Dada moja amelia jana.
One of the sisters been crying.
Ni juzi, sijui ni siku gani. Dada amelia.
She was crying.
Lakini nyinyi wadada mko sawa.
You sisters, you are okay.
Mkitendee waume vibaya amuli yake, mnajiona nyinyi ni wapomba. Lakini mwanaume akikufanyia,
But when a man does to you,
machozi iko hapa.
your tears are ready.
Kidogo papa. Papa. Kama ni machozi ulikuwa umetayarisha.
It's like you have prepared those tears.
Nikisema omba sasa hivi umulilie Bwana, aweze kulia.
When I tell you to pray to cry to the Lord, you can't.
Ndio unaangalia.
That's when you look.
Bahati mbaya umejipaka manukato
By bad luck, you have applied the perfume of 100 bob, which are refill.
ya mia mia kuchanga hiyo. Unajipaka wao usikia harufu, lakini watu wanabaki nyuma wanahangaika.
But people are behind.
Hii ni nini? Hii ni nini? Au uulize watu wakwambie.
Ask people to tell you. Amen.
Nilikutana na mwingine tu nikasema Mungu wangu, anaenda kazi tena kwa hoteli.